Hosana Ngunge, mratibu wa TASAF kutoka Halmashauri ya Songea. Katika utekelezaji wa mradi wa mpango wa kunusuru kaya maskini, tunaishukuru sana serikali ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fedha nyingi katika utekelezaji wa miradi ya miundombinu. Tumeletewa zaidi ya bilioni 1 ambayo imetekeleza miradi mbalimbali ikiwemo ujenzi wa nyumba moja katika hospitali ya wilaya ya Songea. Pia tumejenga soko katika kijiji cha Peramiho A ambayo soko hiyo ina vizimba 82 na mpaka sasa inatumika. Pia tumejenga ujenzi wa stendi ambayo hiyo stendi ndani kuna maduka 36. Pia kuna vibanda viwili vya walinzi pamoja na vyoo matundu 8. Pia kuna jengo la utawala na kuna shedi za kupumzika abiria. Pia tumejenga nyumba mbili za watumishi wa afya katika zahanati ya Mdunduwalo. Katika ujenzi huo wa nyumba mbili pia tumechimba kisima kirefu ambacho kinasambaza maji katika zahanati ya Mdunduwalo pamoja na nyumba hizo za watumishi. Pia tumejenga matundu 6 katika kijiji hicho cho kwenye hiyo zahanati ya Mdunduwalo. Pia tumejenga stendi kijiji cha Parangu. Stendi hiyo ina maduka 32, ina sehemu ya kupumzikia abiria, ina vibanda viwili vya walinzi pamoja na jengo la utawala na vyoo matundu 6. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea hizo fedha ambazo zimesaidia sana katika kuweka miundombinu bora ambayo wananchi watanufaika nayo. Tunaushukuru pia uongozi wa mkoa kwa ushirikiano mkubwa ambao wanatupatia katika kutekeleza hiyo miradi. Na pia tunamshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Peramiho kwa juhudi zake kubwa alizozionyesha katika kutafuta hizo pesa mpaka tumeletewa na mpaka tumetekeleza hiyo miradi ambayo sasa hivi mingine inatumika na bado mingine inaendelea na ujenzi. Pia tunashukuru sana uongozi wa halmashauri ukiongozwa na mkurugenzi na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Songea kwa ushirikiano ambao wanautoa katika kusimamia hiyo miradi.
Tunafurahi kwa soko hili kuwa vizuri. Kwa awamu ya kwanza ile kweli kulikuwa sio vizuri sana, lakini kwa sasa hivi wameliboresha vizuri, ila kasoro ipo kidogo, manake sehemu ya kule dampo wamejenga kile kinanii ni kidogo sana.
Kwa wanatakiwa waboreshe kidogo.
Pale ilibidi watuboreshe tena, yani waweke kikubwa kidogo.
Na kwa ujumla siku za mwanzo ilikuwa changamoto nini? Yaani ilikuwa limebana sana au ilikuwa
Palikopo hapajajengwa vizuri kwa kweli, ila kwa sasa hivi ni kweli pako vizuri.
hivi vya kuuzia vilikuwepo kipindi kile? Hivi vya vibanda kama hivi vilivyowekwa?
Havikuwepo kwa kweli, sasa hivi wametuboreshea vizuri, yani vitu vyote vinakaa ndani, si ikifika tu jioni basi tunarudi vyote tunaweka ndani.
Okay.
Mimi nikiitwa Epifania Njovu, nikiwa katika soko la Namioro, ni mjasiriamali fulani.
Ndio. Okay, pengine unaweza ukazungumziaje hali ilivyokuwa siku za nyuma na sasa hivi?
Sasa hivi kidogo soko letu kwa kweli, zamani na sasa kidogo saizi limeinuka kidogo. Tunaendelea vizuri.
Mwanzoni kulikuwa na changamoto ipi na sasa hivi imeweza kufanyiwa kazi?
Yaani mwanzoni ilikuwa soko sio zuri zaidi, tulikuwa tunapanga panga tu mauwanjani. Na sasa hivi tunaona kwamba nani wafadhili wametusaidia hapa, Samia au Jenista naye kasimamia. Naona kafanya mambo mazuri. Naona kwanza nawapongeza kwanza kwa hilo. Hao wasimamizi wa TASAF tunawapongeza nao kwa kweli, wametusaidia vya kutosha. Utaratibu wa kuweka vyombo hapa ni mzuri sana kwa sababu kubebesha kwenda nyumbani kwa kweli ni mbali. Uweze ukatoa na vitu vyako kutoka hapa mpaka nyumbani pengine mbali zaidi kilomita 1 ubebe vitu kichwani utaweza.
Ni bora zaidi walivyotuwekea hivi vizimba tunafungia ndani. Neno langu kwangu na kwa kweli naona aheri waendelee kutuboresha. Sisi tupo tayari kuwaongezea angalau miaka 5 tena mbele. Naona wataweza kufanya makubwa zaidi. Alafu akituangalia kama wazee hivi watu kidogo watuinue. Mtaji wa kuongezea hapo nani gengeni.
Kwa majina anaitwa Gerard Nyoni. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kukaa kwenye soko hili ambalo nini, tumetoka kwenye soko ambalo lilikuwa na changamoto. Soko letu serikali imeshatuwekea soko limeshakuwa vizuri. Kwa hiyo hata masika inapokuja inatukuta tupo ndani mzuri, umeona biashara zinaenda na mambo yote yanaenda. Kwa hiyo hamna shida yote ya kusema changamoto, labda ni changamoto tu kama saizi masika inapokuja biashara inakuwa tuna changamoto, lakini inahitaji nini? Uvumilivu.
Majina naitwa Emanuela, ni msimamizi wa ni mradi wa TASAF. Ni stendi yetu, ni kweli kama mnavyoiona stendi yetu si nzuri na inaendelea vizuri. Tunaenda mdogo mdogo na tunaelekea kwenye hatua nzuri, na mbele kwa manufaa ya kijiji. Ni huu ni mradi wa TASAF na sisi ni wasimamizi, na upande mwingine tunaitwa CMC, ni wasimamizi wa miradi. Ndio kama mnavyotuona tulipofikia hapa leo, greda limekuja limekwangua, limesambaza kifusi vizuri, na tutaendelea, baadhi ya vitu vingine vitaendelea, na mafundi wanaendelea kugonga kenchi, kuna wengine wana skimu. Na baada ya hapa hii walivyosafisha hapo ndani, kuna hizi paving zitapangwa hapo ndani, baada ya muda mchache mbele zitapangwa, itakuwa ni stendi nzuri yenye manufaa ya kijiji cha Parangu.
Mimi naitwa Dastan Komba, mwenyeji wa Parangu. Nashukuru sana kwa kutuletea hii stendi, kwa kuweza pengine siku za mbele ikaturahisishia hata usafiri wa kufika Songea mjini, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Jenista na tunamshukuru Mama Samia kwa kutuletea hii stendi, kwa kutuweza kuturahisishia usafiri na kutuboreshea hiki kijiji.